Tangu zamani wanasayansi wamekuwa wakitafiti kuhusu swala la ndoto, na mpaka leo hii bado wanatafiti kuhusu swala la ndoto, na bado wametuachia maswali mengi sana. Why? Why do we dream? Kwa nini tunaota ndoto? Ndoto ni maono ambayo mtu anayaona wakati yupo usingizini amelala. Hiyo ndio ndoto. Na scientific study of dream inaitwa oneirology. Hii ni scientific study of dream kabisa, ni somo kabisa, watu wanasoma darasani. Na usingizi una stage tano, ila sisi tutafocus kwenye stage ya tano ambayo ni rapid eye movement. Hii ndio stage ambayo mtu anaanza kuota ndoto. Stage ya kwanza kabisa ni falling asleep. Falling asleep, mtu anaanza kusinzia, stage ya kwanza ya usingizi. Stage ya pili ni kwamba mapigo ya moyo yanapungua na joto la mwili linapungua. Hii ni stage ya pili ya usingizi. Stage ya tatu ni deep sleep, mtu anaanza kuingia kwenye usingizi wa ndani kabisa. Stage ya nne ambayo ndio stage ya tano, ambayo ndio rapid eye movement, mtu anaanza kuota ndoto sasa, na mwili unakuwa paralyzed, macho yanakuwa yanazunguka, macho yanazunguka, yanazunguka, yanazunguka. Ukipima umeme wa bongo during REM ni sawasawa kabisa na umeme wa bongo wa kipindi ambacho mtu yuko macho, yaani ni sawa sawa kabisa. Utofauti tu ni kwamba yani during REM brain inastopisha uzalishaji wa hormone kama norepinephrine, serotonin na histamine, na brain ikistopisha kuzalisha kwa hizi hormone, maanake mwili una paralyze. Ndio maana wakati unaota ndoto hauwezi kuwa unafanya vitendo, unaona. Lakini ikitokea kwamba brain isipostopisha uzalishaji wa hizi hormone, basi inatokea condition inaitwa incomplete REMatopia. Maana yake yani mwili unakuwa una move wakati unaota ndoto. Unakuta mtu anaota anakimbia, anaanza kuinuka, anaanza kukimbia. Au mwingine anaota ndoto anaanza kumpiga hadi mwenzake, anaanza kuweseka. Pia inasababisha vitu kama sleepwalking. Mtu anaota huku anatembea kabisa simama, lakini anaota. Lakini vice versa pia inatokea. Mtu unaweza kukuta umeamka lakini mwili bado umparalyze. Yaani wewe umeamka lakini bado mwili wako upo kwenye rapid eye movement, upo kwenye REM. Kwa hiyo mwili bado umparalyze, wewe umeamka, upo macho kabisa ila huwezi kumove. Pia kuna kitu kinaitwa lucid dreaming. Lucid dreaming maana yake yani mtu unakuwa aware kwamba una dream, unakuwa aware na unaweza uka make conscious decision during dreaming. Unaweza ukaamua hapa nifanye nini, nifanye nini ndani ya ndoto. Na hii ni very rare sababu watu wanasahau ndoto zao. Asilimia 90 watu wanasahau ndoto zao. Within the first 10 minutes baada ya kudream watu wanakuwa wameshasahau ndoto zao. Walimtesti panya, of course walimchukua panya, wakamtesti, wakamnyima usingizi wa REM panya kwa usiku mzima asiote. Walimweka kwenye kikopo, akisinzia tu anatupia kwenye maji. Kwa hiyo alishindwa kuota ndoto. Kesho yake panya alipoteza memory zote za jana yake. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ndoto inasaidia sana kuprocess memory. Ukimpima mtu brain electrical activities wakati yupo kwenye REM ni sawa kabisa na umeme ambao brain inazalisha wakati wa mchana mtu anafanya creative activities kama kuimba, kufanya nini, kufanya. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba yani brain wakati wa REM, wakati wa ndoto inakuwa ina replay zile activities za mchana zote, inakuwa ina replay. Kwa hiyo wanasayansi wamekuja na theory yao kwamba wakati mtu anaota ndoto, subconscious mind inakuwa ina process vitu vyote vile vya mchana, vitu vyote ina process. Lakini conscious mind inakuwa haielewi subconscious mind inafanya nini. Kwa hiyo conscious mind inatengeneza images kujaribu kuinterpret hivyo vitu. Theory ya pili ni kwamba ndoto ni kwa ajili ya kupunguza anxiety, kupunguza pressure. Kwa sababu watu wa zamani walikuwa wanafanya shughuli za pressure pressure sana, kuwinda winda, kukimbizana na wanyama. Kwa hiyo ilikuwa inasaidia. Pia tunabaki na swali letu. Why do we dream? Why do we dream? Well guys, it is still a mystery. Bado ni fumbo kubwa sana, bado hatujui. Lakini usiwaze, wewe endelea kulala, usiwaze. Si haituhusu.